Mimi naitwa Kurumba Alibabas, mwandishi msomi kutokea jijini Arusha, ikiwa leo hii ni Septemba 7, tuko hapa Mapambazuko, ukiwa ni mwendelezo wa taarifa inayohusiana na mzee anafahamika kwa jina la Daniel Mbwambo anayekadiriwa kuwa na miaka zaidi ya 60, akihusishwa au akituhumiwa na tukio la kumuua mke wake kwa kumkata na mapanga usiku wa tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2025, mke wake afahamikaye kwa jina la Upendo Elibariki. Kwa siku ya leo tumerudi mara baada ya jana kuripoti taarifa za awali ambazo majirani walizungumza juu ya tukio hilo ambalo limetokea huku katika mtaa huu wa Mapambazuko. Tupata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Mapambazuko, lakini pia na balozi ambao wao walikuwa ni watu wa kwanza kufika eneo la tukio kama sehemu ya kushirikiana na jeshi la polisi. Aliita majirani na baada ya majirani kufika akawaeleza kwamba wawaite polisi. Kwa hiyo wakati polisi wanaenda waliambatana na viongozi hawa ambao kwa siku ya jana tukupata nafasi ya kuwasikiliza. Leo tunawapa nafasi ya kuwasikiliza ili tupate picha kwa kifupi tu kile ambacho kimetokea usiku wa tarehe 7 Septemba 2025.
Basi Ali Nyundo kwa jina maarufu ni Nyundo, ni balozi wa shina namba 4. Tukio lilitokea ndo kama mlivyosikia. Nafikiri tukio lilitokea tarehe 7 usiku. Nilikuja kuamshwa nyumbani mimi saa 5. Nilikuja kuamshwa saa 5 na wananchi ambao ni majirani na kwenye tukio. Tukafika hapo nikagonga kweli kuangalia damu hapo chini ya mlango kwa nje. Kuna damu inatoka ndani na mwagikia nje. Nikamgongea mimi kama balozi, mzee fungua. Akasema wewe nani? Nikamwambia balozi. Akaniambia kweli nimeshajua ni balozi lakini sifungui mpaka polisi waje. Nikamwambia fungua ili tujue huyu ambaye anatoka damu ana hali gani ili tuweze kumwaisha hospitali. Akakataa. Wakati saa hiyo mwenyekiti hajafika, maana mwenyekiti kwake ni mbali kidogo na ule usiku. Tukasumbuana naye akagoma kufungua, akasema mpaka polisi waje ndio nifungue mlango. Basi tukawa tunasubiria, nikauliza majirani wakasema mtoto wake tumempigia simu anakuja, ni kijana, ni mtu mzima anaishi Kijenge.
Wakati huo nyewe mlikuwa mnahisi ndani kuna nini hapo?
Na tulivyoona damu tukajua labda huyu mtu amemjeruhi mwenza wake, amemjeruhi mke wake.
Sababu mnavyoona damu tu
Sikupiga kelele afungue mlango ni ili tuweze kufanya nini? Kutoa huduma angalau ya kwanza.
ya kwanza.
Akagoma moja kwa moja. Mwenyekiti alipofika kidogo polisi wakaja. Mtoto wake mwenyewe wa kumzaa huyo mzee ambaye ni wa mama mwingine alifika, aligonga sana, mzee alimgomea kufungua mlango. Basi ndo tukafanya utaratibu, polisi walivyopigiwa simu wakaja. Akaambiwa fungua mlango, akasema wewe nani? Si polisi. Akasema mimi sifungui mlango. Polisi gani wewe? Aliposikia kwamba lete silaha, baada ya kuona maana yeye yuko ndani, sisi tuko nje, taa za ndani zote amezima. Kulikuwa ndani ni giza. Kwa hiyo akiwa ndani anatuona vizuri. Baada ya polisi kusema lete silaha, alivyowaona na silaha ndo akafungua mlango. Kufungua tu ule mlango, kusema ule ukweli, mimi mwenyewe nilishtuka kiasi kikubwa sana. Kumuona mlango baada ya kufunguliwa, huyo mama amelala hapo sebleni. Kuangalia ni alama za mapanga mgongoni, kichwani, watu walishindwa. Tufanyeje? Wakaingia ndani wale polisi, wakamkamata, maanake aliambiwa washa taa, akasema taa zimeungua zote. Ikabidi wawashe tochi, wakaingia ndani, wakamkamata, wakamweka chini ya ulinzi, wakamfunga, wakamtupa kwenye gari. Yuko chini ya ulinzi. Sasa tukabaki tunahangaikia juu ya mwili. Tuliingia mimi na mwenyekiti akawa ameshafika na yeye. Tukaingia ndani na wale polisi, maanake hapo sebleni ilikuwa ni damu imetapakaa. Tunakanyaga juu ya damu tu. Wengine walishindwa kabisa kuingia. Tukaingia na ile machela tukasaidiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni polisi. Wakamgeuza yule mama, wakaomba na nguo, wakamfunika, wakamuingiza kwenye machela, tukamtoa tukamweka kwenye gari. Akasema basi panabakije? Pakafungwa mlango na mmoja wa ndugu katika vijana wake. Akafunga, tukatoka, wakawa wameelekea polisi. Tulifika hapo katikati hapa ndo nikaambia jamani, kwa vile nyinyi mnaenda polisi na mwenyekiti na hao majirani walioamshwa, haina sababu tuambatane wote, tutapata shida kurudi. Kwa sababu tuna pikipiki mbili hazitoshelezi. Wakawa wameenda polisi, mimi nikawa nimeteremka nyumbani.
Okay, na inaelezwa kwamba kulikuwa kuna mgogoro wa muda mrefu kati yao na ni siku kadhaa tu tangu huyo mwanamke arudi kwa huyo bwana wake. Hilo likoje?
Hilo kusema ule kweli mimi pia nimelisikia. Sababu tangu kumfahamu huyo bwana mimi niliambiwa hana mke, mke wake wa kwanza alifariki. Akaoa mke mwingine wakashindwana, nilivyokuwa nimemfahamu sasa.
Haya, wameshindwana, akaondoka, wakasema alibaki na binti. Kilichosababisha nimfahamu, kuna ugomvi ulitokea, sintofahamu yeye na majirani, uelewano ulikuwa sio mzuri huyo mzee. Nikaenda nikasuluhisha ule ugomvi na majirani, wakawa wako sawa. Tukamaliza. Sasa nikajua yuko peke yake. Sasa hiyo juzi kuja kuitwa ndo naambiwa eti kuna mama yuko ndani. Kufika pale nauliza, mbona mzee yuko mwenyewe? Wakasema mke wake alisharudi. Lini? Mbona sina taarifa? Wakasema tangu amerudi huyu mama sana sana labda ni mwezi tu. Taratibu za hapa vipi? Wakasema ndo hivyo. Aliumwaumwa huyo mzee ndo mama akarudi kuja kumsaidia. Ila shughuli zake ni mganga wa kienyeji. Nikasikitika hata wakati tunatoa ule mwili tuko kule ndani, maaskari wanafanya taratibu zao, tuliona kuna matunguri tunguri mle ndani na madawadawa. So nikahoji majirani wakasema ni mganga wa kienyeji. Basi nikaambia hatuna namna. Kwa sababu baada ya kukamatwa ametolewa nje, akasema nilishajua hii ndo hatima yangu ya mwisho. Alihojiwa la pili, kwa nini? Akasema hii ndo hatima yangu ya mwisho. Umemfanya nini? Akasema hapa siwezi kusema. Nitakwenda kutoa maelezo polisi, sio hapa. Maelezo nitatolea. Mbwa kwa kweli yule mzee alikuwa na mbwa. Hata mimi nilipofika baada ya kusumbuana naye kugoma kufungua mlango, nikaambia hao mbwa wake amewafunga. Majirani wakasema hapana, mbwa wako bandani. Wako huko bandani. Yaani ile kuuliza tu kama dakika moja mbwa akatoka mmoja. Ametoka kaja kalala, kuna limti la kisamvu pale. Akalala akawa anajikung'uta kama anatapika, akashindwa. Nikamwambia huyo amefanyaje? Majirani wakasema huyo amelamba ile damu pale mlangoni. Nikamwambia kama amelamba damu ya mwanadamu ikiwa ya moto huyo atakufa. Wakasema umejuaje? Nikamwambia sisi tumeshakaa na wazee, tumepewa taratibu, hata kule kwetu iko hivyo. Basi yule mbwa akajikunguta kunguta pale, baada ya muda mtoto wake na mzee alivyokuja kutaja taja tena mbwa akaamka pale akaenda kulala karibia karibia na mlangoni na barazani pale. Nikamwambia mtoeni, anajikunguta kama anataka kutapika. Nikaenda mimi nikamwambia toka, mbwa wenyewe wamechoka, wapewe chakula. Akaenda pembeni kidogo. Ile tumetoa mwili tunataka kuondoka, yule mbwa katoka huku karudi, kaenda kalala pale pale mlangoni, akawa kama anataka kutapika. Nikamwambia huyo mbwa huyu sidhani kama itafika kesho atatapika. Kingemsaidia angekuwa na chakula tumboni angetapika hii damu. Sawa? Au pangekuwa na maji akanywa, angetapika hii damu, huyu mbwa angepona. Lakini hana chochote, lazima atakufa. Kwa hiyo ni sumu kwa nani, kwa mbwa.
Kwa kumbe damu ya mtu ni sumu.
Mbwa ikiwa nani, damu ikiwa ya moto ya mwanadamu, akisha iwe kuibugia, ikishafika tumboni kiganda. Kama ana chakula ataitapika, itatoka, atapona. Kama hana chakula tumboni, haponi. Sijajua, ndo nimeambiwa amekufa, naambiwa tu na majirani. Kwa hiyo mimi sijafika kwa leo. Ndio hivyo nimeambiwa yule mbwa alikufa. Ila kwa kweli kusema ule kweli sijafika leo tangu tukio lilivyotokea tukaachana hivyo. Hata
Alikuwa anaugua watu wa namna gani pale?
sijajua. Kusema ule kweli hata madereva tu wameniambia tulikuwa tunapeleka watu vijana, wa mama, hata majirani. Kuna mzee mmoja pale nimemhoji jana wakati katika tunazungumza, akasema bwana alikuwa anatibu watu anasaidia, anaitwa Loliondo, anaenda sijui Dodoma, sijui anaenda Moshi, sijui anaenda wapi, anatoka anaenda na kurudi, na huo ni mtu wa kuchinja chinja mara kwa mara.
Ni kweli alikuwa hana akili timamu.
Nikamwambia hapana, haiwezekani useme hana akili timamu wakati mtu hata juzi hiyo tukio linatokea, kuna mtu alikuwa anamdai pesa ya maziwa, akasema baada ya kumdai alimtumia, alimfanyia muamala kwenye simu, akamtumia. Inakuwaje asiwe na akili timamu? Wasikwepeshe kabisa. Yaani serikali ichukue tu mkondo wake, sheria ichukue mkondo wake.
Naambiwa pia aliwahi kumpiga mwanamke nondo ya hapa, lakini mwisho wa siku hiyo tu wanawake. Unashauri nini wanawake sasa kutokuwa na huruma na wanaume? Mapenzi ya watu.
Kweli mimi wanawake ni washauri, unapoona mgogoro na mumeo unazidi, jaribu kusuluhisha, jaribu kufuata wale wasimamizi wa ndoa. Ukishindwa, ukipata matishio, nenda serikalini, toa ripoti mapema uweze kusaidika. Ndio hasira tunasema sisi tumekuwa na roho za kinyama, sio roho za kinyama. Unajua siku zote hasira haijengi, hasira haijengi, na hasira ikishakupata ni vigumu kuirekebisha, kuishusha kwa wakati. Inategemea kama unashusha hasira zako, kama yule unayegombana naye naye amefanyaje, amekuepuka, ametoweka lile eneo, inasaidia. Lakini mbaya kama hasira zimekupanda alafu muhusika uko naye mnaendelea kulumbana, ni vigumu kushusha hasira.
Kwa majina ninaitwa Samuel Kerika, mwenyekiti wa mtaa wa Bondeni Kati, kata ya Terat, jiji la Arusha mjini. Amejeruhiwa sana kichwani, shingoni, upande wa kisogo lakini na mgongoni amekatwa.
Simu zilikuwepo mbili, lakini hatukuchunguza kwamba hii ilikuwa ya nani, kwa sababu unajua utashindwa kumuuliza kwamba hii ya nani, kwa sababu kwanza mtuhumiwa haongei. Aliongea neno moja tu, maelezo yangu nitakwenda kutoa polisi, kwisha.
Hadi tunakamilisha taarifa hii, bado jeshi la polisi lijatoa taarifa yoyote ya uchunguzi kuhusiana na tukio hili, na huenda watakapokamilisha uchunguzi wao watatoa taarifa ambayo itairuhusu sheria kuchukua mkondo wake. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebaba.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.